Leo napenda nikupe hii zawadi ya kupunguza vilo vyako pamoja na tumbo lako. Vilo vingi kwa binadamu huwa ni mzigo mkubwa sana, na pia tumbo kubwa huwa pia ni shida kwa afya zetu katika mfumo mzima wa cardiovascular system na hali nzima ya vascular system. Sasa kipi cha kufanya leo ili tuweze kuondoa vilo pamoja na tumbo? Baki na mimi kwa muda huu mchache, na naomba usubscribe video zangu kwani faida zinakuja za aina mbalimbali kuhusu swala la kupungua na kuondoa kitambi ama matumbo ama belly fat. Cha kufanya unatafuta beetroot yako kama hapo kwenye picha mwanzo kwenye video hiyo ndiyo beetroot. Unaichukua hiyo beetroot yako, lakini kabla ya kuambia jinsi ya kufanya, kwanza tuone faida zake. Faida mbili tatu, japo ina faida nyingi sana ambazo siwezi kuzimaliza kwa kuzizungumzia hapa kwenye hii clip fupi. Beetroot ina faida kubwa sana. Ina faida ya upande wa damu, kuweza kufanya mishipa damu kuweza kupeleka damu vyema sehemu mbalimbali za miili mpaka kwenye ubongo na moyo, na inasaidia pia kuweza kuwafanya watu kuwakinga na tatizo zima la kusahau moja kwa moja ama dementia, na pia inasaidia pia kwa mtu kumtoa kwenye mudi katika hali ya kujisikia amechanganyikiwa, hali ya kisirani, hali ya nini, pia inaweza pia ikamtoa kusudi. Huo pia nao ni ugonjwa ambao ni mood disorder. Sasa cha kufanya ni hivi, unachukua beetroot yako moja, si kubwa sana, si ndogo sana, ya size ya kati, pamoja na limao lako unalikamua, unapata juisi, unachukua kiasi cha kijiko cha kulia jikoni kimoja, pamoja pia unachukua na anasema apple cider vinegar kijiko kimoja cha kulia mezani, pamoja na mint, pamoja na coriander. Vyote unavichukua, lakini mint na coriander unachukua majani machache, yani miche michache miwili au mitatu ya tosha. Unaviweka pamoja, unavikatakata, unachukua maji yako kiasi cha mililita 500, unaviblendi katika blender lako safi na maji yako yawe masafi. Baada ya kublendi, utakuwa unakunywa kila asubuhi kikombe kimoja cha hiyo mililita 500. Ukifanya hivi kila asubuhi kabla kula, ukawa unakunywa hii juisi, hii ni aina ya detox, inakwenda kuchuja uchafu, sumu kwenye mwili na inakufanya upungue. Hii tunaita kwamba ni belly cutter, yani inakata tumbo, inakwenda kutoa kitu ambacho kinaitwa fat cells, yani brown fat cells ambazo zimo kwenye tumbo ama visceral, ile white fat ambayo ni ngumu sana. Inakwenda kuibadilisha kwenda kuwa ya brown, na hatimaye ikishakuwa ya brown inakuwa ni nyepesi kutoka kwa njia ya kuyeyuka. Kwa hiyo fanya hivi kila asubuhi na subiri pia, usiende mbali, uwe unafuatilia video zangu na usubscribe. Nitakujia na video nyingi za kuhusu kupunguza vilo na vitambi, tena kwa njia salama na simple na njia nzuri sana. Karibuni sana, tuwe wote katika video zingine.